Ni siku ya 12 ya maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba katika barabara ya Kilwa wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini ni kama vile tumeanza NIC Insurance, banda ambalo lipo upande wa kushoto wa geti kubwa kabisa la maonyesho ya biashara ya kimataifa. Tunaye mtaalamu Tekla ambaye atakuja kukujuza ni kwa namna gani NIC Insurance inahakikisha jana yako haiwezi kuwa kama leo na leo yako inakuwa bora kuliko jana. Karibu sana.
Asante sana.
Za kupendeza.
Nzuri.
Msalimie mtazamaji wetu na umwambie nini hasa umemwandalia katika bima ya maisha ya Majaliwa.
Okay, jina langu ni Tekla Mtege, ni afisa bima kutoka NIC Insurance, na kuhusiana na bima ya maisha ya Majaliwa, hii ni bima ambayo inakusaidia wewe mteja wetu kujiwekea akiba kidogo kidogo na kufanikisha malengo yako, lakini si tu kujiwekea akiba, pia kuwekeza, kwa sababu pesa utakayoiweka katika bima ya maisha ya Majaliwa ni ndogo ukilinganisha na ile ambayo tutakulipa bima itakapoiva, yani itakapofikia mwisho wa mkataba. Lakini pia hii bima inatoa kinga kwa wategemezi wako. Leo upo, kuna gharama unakuwa unazilipia za familia, lakini endapo umefariki, hatuombei, lakini endapo umefariki ndani ya muda wa bima, basi ile thamani ya bima ambayo ulipaswa kulipwa bima wakati ambapo ingefika mwisho, tunalipa kwa wategemezi wako.
Bwana, umenishawishi. Inabidi nami nijiunge na bima ya maisha ya Majaliwa. Na nini hasa taratibu ambazo napaswa nizifuate na vigezo vya mimi kujiunga ni vipi?
Okay, utaratibu ambao unapaswa kufuata ni kwanza uwe Mtanzania, unayeishi Tanzania au nje ya Tanzania, mwenye umri wa miaka 18 hadi 60, lakini pia uwe unajishughulisha na shughuli za kiuchumi. Na ili kujiunga na hii bima ni unajaza fomu tu ambazo zinapatikana katika ofisi zetu, lakini pia tuna application ya NIC Kiganjani. Lakini muhimu kabisa tupo hapa Sabasaba. Kwa hiyo ukifika katika banda letu utapata fomu ya kuweza kujiunga na kuendelea na taratibu nyingine.
Oh, bila shaka mtazamaji amefaidika na mengi sana. Lakini tujuze utofauti wa bima hii na bima nyingine ni upi?
Okay. Hii bima cha kwanza inakusaidia wewe kujiwekea akiba. Pesa utakayoiweka ndio itakayorudi. Lakini sio tu itarudi hivyo hivyo, inarudi na faida.
Oh.
Kwamba ile pesa utakayoiweka itakuwa ndogo, lakini ile pesa tutakayokuja kukulipa bima itakapofika mwisho ni kubwa. Mfano, mteja atasema mimi nataka thamani ya milioni 50, lakini kiasi ambacho tutampatia yeye achangie kila mwezi akijumlisha mpaka ule mwaka wa 5 au mwaka wa 6 ambao amechagua, inakuwa ni pungufu ya ile milioni 50. Unaweza kukuta mteja amechangia milioni 40, lakini bima ikifika mwisho sisi tunakuja kumlipa milioni 50.
Okay.
Kwa hiyo hapo tunaona kuna saving, lakini pia kuna investment.
Sawa sawa.
Pia hii bima inatoa financial protection, ni kinga. Kama nilivyosema awali kwamba tunaishi, kuna gharama ambazo tunalipia kwa wategemezi wetu katika familia yetu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ikitokea umefariki ndani ya muda wa bima, ile pesa ambayo ungelipwa wewe wakati bima imefika mwisho inaenda kwa wategemezi kabisa.
Wategemezi wako. Bwana, hii ndiyo maana ya bima ya maisha. Bima ya Majaliwa inahakikisha kwamba maisha yako ya sasa na siku zinazofuata yanakuwa katika uwiano ule ule, lakini huna wasiwasi hasa ya kujua wategemezi wako wataishi vipi mara baada ya wewe kutimiza yale matakwa ya kilazima, maana kifo ni jambo ambalo la kilazima. Tunamwaga vipi mtazamaji wetu?
Okay, mimi nawakaribisha sana watazamaji wetu waweze kufika katika banda letu la Sabasaba hapa NIC Insurance, lakini pia ambao hawataweza kufika katika banda letu, tuna ofisi Tanzania nzima. Tunawashauri, tunawakaribisha sana wafike katika ofisi zetu ili waweze kupata huduma za bima mbalimbali ikiwemo hii bima ya maisha ya Majaliwa.
Wakiwa na zaidi ya miaka 60 ya uzoefu katika kutoa huduma za bima, huduma za kibingwa kabisa. NIC Insurance wana matawi pande zote Tanzania bara na hata visiwani, kuhakikisha siku yako inakuwa bora zaidi, maisha yako ya jana, ya kesho na kesho kutwa yanazidi kuimarika. Tukiwa hapa katika maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba, hatutoanua jamvi hapa. Mwisho wa maonesho haya inamaanisha huduma bado zinaendelea. Wewe mteja wa barabara hii ya Kilwa, kwa maana maeneo ya kusini mwa jiji la Dar es Salaam, Basi fika muda wowote ule kuanzia majira yale ya kazi kwa ajili ya kupata huduma za kibingwa, hususan bima ya maisha ya Majaliwa, Bima Flex, Bim Life na bima nyingine nyingi hasa. Kutoka hapa katika maonyesho ya 49, Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Samuel Swai.